Mnyama afanye dhambi yote, lakini dhambi zinafanywa na mwanadamu mwenye akili. Mnyama haibi, ila mwanadamu anaiba. Mnyama ana utapeli, ila mwanadamu ni tapeli. Amina. Mwanadamu huyu ndio ameleta shida duniani, mpaka viumbe vyote vimepata shida kwa ajili yetu. Lakini mnyama anazaa kwa uchungu kwa sababu zipi? Hajui dhambi. Hajui dhambi. Sisi ndio tumeleta shida duniani. Tuna akili zetu, tumeumbwa sawasawa na Mungu, lakini zile akili hazitusaidii kumtafuta Mungu, zinatusaidia kumwasi Mungu. Zinatusaidia kutukana habari ya imani na wokovu. Tunakuwa mbali na Mungu, tunamkosoa Mungu kwa kuweka mikorogo na mawigi, yote ni mwanadamu, tabu na shida, kwa sababu anazidiwa na mnyama ambaye tangu aumbwe yuko vile vile, hangaiki na makalio yake ya kwamba niongeze makalio, lakini mwanadamu anaongeza makalio yale yaliyopewa na Mungu hayatoshi. Wanatengeneza silikoni huko za ajabu kabisa kabisa. Silikoni wanaziweka huko nyuma, ukimwona utafikiri ni yeye, kumbe ni silikoni. Zinafanana fanana na nyama mwanadamu, lakini ni silikoni. Na wanahangaika na vitu hivyo, wanahangaika kutoa ngozi yao, wanahangaika na kucha, kutwa kucha, wanahangaika kumkosoa Mungu. Wana masaluni huko kila mahali, madraya, nywele hizi hazifai. Mnyama tangu aumbwe na sikio lake refu, ahangaike nalo kila sana, nipepea namshukuru Mungu, haleluya, haleluya, anafurahia tu.